Wakurugenzi! I'm kidding. Mi sio mkuru. So guys, kuna sababu mingi zi hufanya watu watoke kwao. Wengine hutoka kwao kwa sababu ya shule, wengine hutoka kwao kwenda kutafuta maisha, wengine hutoka kwao kwa sababu wamefukuzwa, sababu mingi mingi. So join me today, your host Julius Mgelwa. Tuko na mgeni hapa leo, ako na story ya vile alitoka kwao, na hii story ni very very interesting. All the way from Rwanda. Imagine, all the way from Rwanda to Nairobi. Najua unashindwa alitoka aje ndio afike hadi hapa Kenya. So today we have our special guest. Karibu sana.
Yes. Thank you.
Yes, you'll introduce yourself. Yeah.
Yep.
Ehe, karibu sana.
My
Unasikiaje by the way kufika Kenya, Nairobi?
we Kenya is home manze.
Ehe.
Hapa ni
Vile ulikuwa unaambiwa na vile ulipata, umeona kwaje kuna changes?
like manze Kenya ni majuu.
Ni majuu.
Yes.
Hebu tuanzishie hii story. Ehe.
So my name is seme jina nyumbani ama ya Kenya.
Yote yote.
My name is Jean Didier Dushimimana, that's my real name.
Mhm. Mhm.
But hapa Kenya wananiita John.
Mhm.
So kwa sababu mi niko kwa hii industry ya usanii wananiita JONTE.
Mhm.
Yes.
Nimekuwa naona huko. By the way guys, tutawaambia kuna kitu kubwa inakuja.
Eh, naitwa eh, so naitwa JONTE.
Ehe. Mhm.
We ni hard.
Ni hard.
Yes, but I'm happy to be here in Kenya.
Ehe, karibu karibu.
So mi nilitoka Rwanda 2015 August.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah,
2015 ilikuwa wapi?
2015 August ndo nilitoka home.
Mhm.
So before maybe ni rush to the story, I have a dad and mom.
Mhm. Mhm.
Tumezaliwa tukiwa watoto sita kwa mama yangu na my dad.
Mhm. Mhm.
But sasa my dad alitoka nje kidogo.
Mhm.
So akaongezea watoto wengine wawili.
Mhm.
So tuko watoto nane.
Mhm.
You see?
Mhm.
Mimi ndio first born. Yeah,
Firstborn ni kama mzazi.
mi ndio first born.
Wewe ndio mzazi sahii ndio unashikilia.
Mi ni mzazi, mi ndio nashikilia familia.
Acting parent. Ehe.
So mimi so tumezaliwa hapo Kigali, Rwanda.
Mhm.
Tuka grow, lakini sasa kuna some challenges zinakuanga za familia.
Mhm, kweli.
So mama yangu na my dad waliachana when I was 7 years.
Mhm.
Wakaniacha na my little brother na sister.
Mhm.
So tukaachwa kwa shosho yangu.
Mhm.
So I had to stay there.
Mhm.
Like tukalelewa tu hiyo life ya shosh. Unajua sasa hapo kiboko ilikuwa hali ya juu sana.
Ah, hapo zinatembea kutembea.
Ushaitandikwa hadi until today nikiweza kutoa hii nguo, my friend.
Mm. Kwanza hapo kwanza unapigonga makosa ya mzazi. Wewe unajua mama yako alinikosea akiwa class 5.
Ai we.
Unapigwa ya mzazi.
Kwanza umenikumbusha kuna siku shosho yangu alikuwa ananigonga.
Mhm, mhm, mhm.
Ananiambia kama mzazi yako alikukataa mimi ni nani?
Nikuitikie.
So tukalelewa maisha ya shosho.
Ehe, ehe.
By the way, I love my shosh so much cause amekuwa mtu mzuri kwa maisha yetu.
Mhm, mhm.
So ametrace
Mhm.
nika grow, nikaenda shule.
Mhm.
Kuna story mingi nimefunikia hapo, nikakwambia venye nilisoma Julius.
Mhm, mhm. Soma kwa shida.
Saizi utaniita daktari. Nimesoma kwa shida.
Mhm.
Unajua kuna siku tulikuwa tunaamuka 6 asubuhi, lazima kwanza ufikishe at least gunia kama tatu za borea kwa shamba.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa ndio uende shule.
We, mbolea ya ng'ombe.
Yes. Eh.
Oh.
Saa zingine hadi tunaenda shule tukinuka hiyo borea ya ng'ombe.
Mbolea. Na hiyo time hata hakuna hata perfume nini nini.
Hakuna perfume, perfume itoke wapi, hata sabuni ya kuoga ilikuwa.
Aha, mhm. Mhm.
So tukawa tuko hiyo life but tukasoma.
Mhm. Mhm.
So mimi nikamaliza primary nikaenda high school.
Mhm.
High school nikafanya vizuri.
Mhm. Kutoka primary ulikuwa na perform.
Yeah, poa.
Unajua kuna ile kama in that scenario, kama ni mzazi wangu ungesikia wewe umekosa kuperform, nasikia tuliuza ng'ombe tupeleke ng'ombe shule.
Mm. Eh, lakini mi pale nilikuwa nafanya vizuri cause nilimaliza primary then sasa nikaenda high school.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kule kwetu tunafanyanga high school from Sasa unaingia form 1 to form 3, unafanya national exam, sasa unaenda form 4 then to form 6.
Mhm.
So nikamaliza, mi nimefanya languages. By the way, kule kwetu hatuongeangi Kizungu na hatuongeangi Kiswahili. So hiyo ni story nitakuja kuelezea baadaye vile nilikuja saa kujua hizi lugha.
Aha.
So mi nikamaliza shule, but tulikuwa tunakaa life mbaya, wacha tu niseme ukweli. Hatukuwa na kakitu kabisa at all. Alafu sasa unaona tunalelewa na shoshi mwenye ana struggle.
Hana hata hiyo nguvu ya kwenda kutafuta.
Yes, ya kutafuta. Alafu pia unajua Rwanda by then haikuwa developed kama saa hii, tulikuwa chini sana.
Mhm. Mhm.
So mimi nikimaliza high school nikaona sasa hapa siwezi endelea kukaa kwa shosh. You know, nimemaliza shule sasa unaniambia aje niendelee kubeba mafi ya ng'ombe?
Sasa kwanza hiyo time ilikuwa part time, sasa itakuwa full time.
Yes. Sasa ikakuwa full time kwa sababu siko shule, hakuna kitu nafanya na sikuwa na job.
Mm. Mhm. Ni mbolea tu.
Nikaangalia the only option ilikuwa ni mimi nitoke hapo niende kutafuta. Na mi kuenda kutafuta ningeenda wapi? Nilikuwa ng'ombe kama zenye nilikuwa nabebea mafi. You know?
Maybe hata ubebwe kaa hiyo mbolea.
So, nataka kama mi nibebwe hivyo.
Mhm.
Sikuwa najua ni wapi naweza enda, town gani naweza enda nianzishe life.
Mhm.
Sikuwa na any, like hata sikuwahi panda gari.
Mhm.
Unaona ile ati umeboard matatu, sikuwahi panda mat.
Mhm.
So mimi nikaangalia, but I got a phone call.
Mhm.
Sasa tumeanza story from my friend.
Mhm. Mhm.
"Hey, John bwana, uko wapi?" Nikamwambia mi niko home, nilimaliza shule. Kaniambia wa mimi nilienda Kenya. Hey, my friend, aliendaje Kenya bila mimi?
Question, aliendaje Kenya bila wewe? Mhm.
'Cause yule kwa msee tulikuwa tunashindana na yeye mtaa, tulikuwa tunafanya shughuli mob.
Mhm.
Kaniambia yeye ako Kenya. So I was like, wow. So nikaanza kumbembeleza, unaona ile? Kaambia manze, sasa na mimi si niunganishie manze.
Unifanyie vile ulifika Kenya hata mi nifike.
Hata mi nifike Kenya bwana.
Mm.
'Cause Kenya tulikuwa tunasoma shule, ni country poa sana, wako na maduu, ni country imejiweza in terms of nini, yani tulikuwa tunaambiwa kila kitu Kenya iko smart.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunasikia ni kaa kuenda US. So jamaa venye aliniambia, mi nikamubeg na nilete Kenya. Akaniambia it's okay, nitakuorganizia. Akaniambia venye hapa Kenya hata ukifanya kazi ya kulima kwa shamba, kuanzia tuseme asubuhi hadi saa 7, hatuna get like 300 bob. So 300 bob kule kwetu ni 3000.
Ushai convert tayari.
Usha convert 3000.
Mhm. Mhm.
So una imagine ukifanya hiyo kazi for that days uko na 90,000 ya Rwanda. You see?
Mhm.
So mi nikapiga hesabu, mtu wa Rwanda akimaliza shule zile pesa mingi anaweza lipwa hata kama ameandikwa kwa gava ni 70. So mi nitapata 90 hata nikilima.
Mhm.
So si nikaona nikienda I will be making almost 15.
Mhm.
One, that is 150,000.
Mhm. Per month.
Ay, nikaona basi Kenya lazima niende.
Mhm.
So nikaanza kupanga mipango, nikaenda nikadanganya msee story fulani hapo sitaitaja kwa sababu atanisikia.
Atakujua.
So akanipea do.
Mhm.
Nikaenda home sasa nikaambia my mom and my dad, 'cause sasa but sasa my step mom, 'cause by then sasa nilikuwa nishaenda kwa mama yangu, so step mom na my dad. Nikamwambia mimi nataka kuenda shule. Sasa nataka kujoin university, so mnitafutie pesa ndio niende. Babangu akaniambia tuko na pesa kidogo, but unaweza enda kama watakubali usome kwanza, tulipe pole pole. Nikamwambia we nipe ile iko, 'cause mi nilikuwa najua tu hii ni fare yangu ya kunifikisha.
Mhm.
Ndio mi so bro wangu mwenye alikuwa Kenya ashapanga, ashaniambia we ukuje, kazi iko, hata nishatayarisha place tutakaa. Manze na feel fit. Nikapanda, we Julius, ushaiona by the we hiyo siku nilikuwa najipanga kuja Kenya,
Mhm.
hata sikupata usingizi.
Mhm. Uko nauliza asubuhi itafika saa ngapi?
Nilikuwa nalala hivi, nilikuwa nalala hivi.
Uchomoke.
Kwanza nilala kama nimefungua ka curtain, nilikuwa nachungulia hivi nione hiyo kamwangaza tu.
Mhm.
Nilikuwa nasema ifika tu hivi Mi ndio huyo.
Mhm.
Juu nilikuwa nataka nipotee wazazi wasinisikie nikienda.
Mhm.
So kabagi kangu nilikuwa nimebeba kwa mgongo, nikakapaki tunguo kadhaa na kiatu moja na tuslippers.
Mhm.
Tuslippers tule sasa tulikuwa tunaitwa umoja.
Mhm.
Nilipitisha hiyo kabagi kwa dirisha ianguke nyuma.
Mhm.
Sasa mi nipite kwa mlango bila kitu. 'Cause nilitoka kwa nyumba saa 8 ya usiku.
Hey. Na hata hukujua ni saa 8.
Hata sikujua ni saa 8.
Ulienda kujulia mbele.
Mimi niliona tu kamwangaza nikajiambia, "Nice, this is the right time."
Ndio kumekucha.
So huyo mimi nikatoka nikaenda saa 8 usiku, natembea nikapatana na wale wana askari wanalinda kwa barabara.
Mhm.
Wakanisimamisha 'cause hawajaiona sasa unatoka aje sana, unaenda wapi, we ni nani? Na mimi sikuwa mlevi, nikamwambia nataka kufika Kigali, so nimeamuka mapema ndio nisipate basi zimeenda.
Mhm.
So wakanishow, wewe saa hii ni saa 8, unaenda wapi hii masaa? Basi enda ukae pale kwa bus station ungoje masaa ifike ndio sasa uende.
Mhm. Ngojea. Mhm. Zilikuwa zinaondoka saa ngapi?
Zilikuwa zinatoka kuanzia 5.
Mhm.
Na mi sikuwa nataka babangu anikute 'cause pia alikuwa anaamka mapema.
Mhm.
So ilikuwa kaa kutoroka.
Mhm.
So nikafika, gari ya kwanza ilikuja hapo ikikaribia hapo 5:30. Nikapanda, ndio hiyo mi nimefika Kigali. Fika Kigali ni mara ya kwanza. You see? Sasa sijaenda hiyo Kigali kwa sisi tulikuwa tunaenda Southern Rwanda.
Hujaienda hata hiyo Kigali huko town. Mhm.
So nimeanza kuona like barabara, watu wanavuka ni wengi, nini, nimechanganyikiwa, kang'ombe sasa kametoka ocha.
Mhm. Mhm.
Na unasikia naenda wapi?
Mhm.
Kenya.
Hata hujui mahali gari za Kenya zinapandiwa.
Sijui, but kufika Kigali, unajua sasa ni stage yoyote ni kama hapa tu.
Mm.
Lazima uulize unaenda wapi msee.
Kweli.
Unaenda wapi? So nikamwambia mi nataka kuenda Kenya.
Lakini hapa ni different, hapa unabebwa. Unabebwa juu ndio hiyo gari ijae.
So nikapelekwa kwa stage ya Kenya, ya basi za kuja Kenya, Simba Coach.
Nairobi specifically.
Yeah.
Mhm.
Ndio huyo mimi nikaingia basi.
Mhm.
But kufika Uganda,
Mhm.
nikafeel like ni kama Uganda.
Oh, mnapitia Uganda ndio mfike hapa.
Yes.
Mhm.
Julius, nikuambie kitu, ilikuwa my very first time kuongea kizungu for one minute.
Mhm. Mhm. Ulikuwa unaongea French throughout.
Hata ni Kinyarwanda.
Aya.
Kusikule kwetu tunatumia Kinyarwanda country mzima.
Mhm. Mhm.
Hatuna language ingine yoyote.
Mhm.
So English tulikuwa tumesoma shule, saa mi juu nimefanya languages nilikuwa nimefanya hiyo, but sasa hata ni ngumu, hatujai ongea, ni kitu ngumu.
Hata shule. Mhm.
Nimefika kwa border ya Uganda, hao watu Kenya wanajua tu ni kizungu peke yake.
Mhm.
"Where are you going?" I'm like, we, hata siwezi kumbuka hiyo accent nilikuwa natumia kitambo juu nilisahau.
Aha.
So wakasikia tunaenda Nairobi. So we, acha niharakishe hii story, ni refu.
Hawakukuitisha vitu kama documents, passport?
Nilikuwa hiyo time tulikuwa tunaingia tu na ID because this is Africa.
No. Mm. Oh, East Africa by the way.
So tunatumia ID peke yake, wanakupea tu interstate pass.
Mhm. Mhm.
Ndio mi nikakuja nikajipata nimefika Nakuru.
Mhm.
Nakuru nikasema nishukishwe. Kwa sasa niliona this is Nairobi.
Mhm. Nakuru.
Huyo konda akaniambia bado Nairobi iko mbali.
Mhm.
Tumebakisha masaa kama yenye tumetoka Uganda hadi hapa.
Mhm.
Nikamwambia but naona this is a city.
Mhm.
This is a city man, nataka kushuka.
Na place umetoka hujaiona hiyo development yote.
Sijaiona hiyo development. Akaniambia hapana bro, bado acha tuende. Tukakuja, nikaona masaa imekuwa marefu manze hatufiki.
Mhm. Mhm.
Tukafika Naivasha.
Mhm.
Nikasema wewe, this is my city manze. Nafaa kukaa hii Nairobi bwana. Hadi nikabeba kabani nikamwambia mi nashuka.
Ehe.
Akaniambia nikamwambia mi sasa huniambii mi niko bora niko Kenya.
Nimefika mie hakuna kitu unaweza niambia, niko Kenya. Mhm. Mi ndio nawapanga.
Nikamwambia sasa tulia nikupa. Akaniambia bro, hapa na Nairobi ni mbali. Akaniambia shuka uulize mtu kutoka hapa hadi Nairobi ni pesa ngapi, utasikia ni mbali.
Mhm. So time hukuwa na pesa enough, ulikuwa tu na hiyo ya kutoka Rwanda hadi hapa.
So actually hata sikuwa na do.
Mhm.
Nilikuwa nimebakisha 210.
Mhm. Pesa ya Kenya.
210 bob ya Kenya.
Hey, hiyo ni ya nduthi, hiyo maybe upande nduthi.
So ayo we Ndio mi
Na si hata ikutoe from Nakuru to Nairobi.
nikakuja, by the way, unaona hapa kuna place inaitwa Flyover.
Mhm.
So nasema hizo majina kwa sababu sasa niko Kenya na nazijua, lakini by then sikuwa najua.
Mhm. Mhm.
So nikaona flyover, nikamwambia mzee, si uache tu nishuke haki.
Mhm.
Juu mi naona nikaa nimefika.
Mhm.
Wewe unani stress tu bure. Akaniambia ngoja. Tukakuja, tukakuja, unaona hapa Kikuyu.
Mhm.
Kikuyu ukiteremka hivi ukiangalia side unaonanga hako katown.
Mhm.
Kaambia bro, hapa.
Sasa hapa sasa usijaribu kunizuia.
Ah, nikamwambia hata useme nini mimi, this is my place, hapa ndo unakaa.
Mimi nashukia hapa. Mhm. Mhm.
Sasa ujue tuna argue hadi nachanganya Kinyarwanda, hanisikii.
Mhm. Mhm.
Jamaa, sasa kizungu yangu
Ni kidogo.
iko low.
Mhm.
Mazee, tunajaribu kuargue na huyu mzee. Okay, maybe alikuwa Mkenya yeye. Hata saa zingine alikuwa anaongelesha Kiswahili hata ananitusi. Maybe hata alikuwa ananiambia hii fari inanisumbua juu ya nini.
Mhm.
So nikakuja, but hiyo gari kusema ukweli nipitisha, nikashuka kaa nimenuna sana. Nikasema huyu mzee amenitupa.
Ilikuleta hadi wapi?
Ikaniweka Kangemi.
Mhm.
Sasa ndugu yangu nilikuwa na kasimu kama tumbo.
Mhm.
Kalikuwa kanaitwa Itel.
Mhm.
Kama tumbo kangu, button, katururu, kamulika mwizi.
Katacha ama button. Mhm. Katululu. Mhm. Mhm.
Mimi kufika Kangemi, huyo jamaa sasa venye alishukisha watu na mimi nikashuka na wao.
Mhm.
Akaniambia haya sawa basi.
Ukutaka hata kujua hiyo Nairobi iko wapi?
Nairobi ilikuwa inakaa kawaida yake venye unaijua, sitaki kutaja.
Mhm. Mhm.
Nikashuka nikaanza kuangalia kai. Sasa unajua ushaiona, nilishuka nikaanza kujishika hivi.
Mhm.
Nimebeba kabag. Niko
Sasa hii ulikuwa unalia ushukishwe, sasa umeshukishwa.
sasa niko nilikuwa nakaa fara hivi.
Sasa jipange. Mhm.
Naangalia hii side, naangalia hii side, naangalia vibanda, naona manyanya ziko chini, naona watu wanakula watermelon.
Unaona tu vibanda tu soko na magari. Mhm. Mhm.
Naona ai, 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 sasa huku ni wapi?
Huku ni wapi? Mhm.
Hii ndio Nairobi.
Mhm.
Hey, nikaona si hata heri Rwanda basi.
Mhm.
Lakini
Sasa huwezi rudi umefika.
remember, msee mwenye alinileta Kenya sijampigia simu.
Mhm.
Kupiga simu iko mteja.
Ah,
Bro, kupiga simu iko mteja.
utaanzia wapi sasa? Mhm.
Lakini hata ingeingia aje na nimekuja na line ya Rwanda.
Mhm. Mhm.
Sasa nishaingia Kenya na line ya Rwanda haiwezi fanya Kenya.
Ime disconnect sasa haiwezi fanya.
Nilikuwa naweka naambia dudu, nikiweka dudu, eh. Nikaanza sasa niko hivi, nikaanza kubeba mikono.
Mhm.
So kwa hiyo harakati, unajua najaribu kupeana story haraka.
Mhm.
Kwa hiyo harakati, jamaa alikuwa anasukuma mkokoteni hakuna nikuta niko hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaiona jamani, unaona huyu. Huyu ni fara huyu.
Mhm.
Akakuja akaniongelesha Kiswahili, sikusikia Kenya amesema.
Mhm.
Sasa mimi nikamwongelesha ile kizungu nilikuwa nayo kidogo.
Mhm.
Jamani kama hakushikanisha, lakini akajua msee si Mkenya.
Mhm.
So akaanza kunikaribia, akaniongelesha, akanishikia kabag. By the bag nikatoa nikampatia, akaniongelesha, but huyo jamaa alikuwa roho safi sana.
Mhm. Mhm.
So kwa hiyo harakati ya kuniongelesha nikamwambia kila kitu.
Mhm.
So akaniambia, we simama hapo, tutatafuta watu wa kwenu watakusaidia.
Mhm.
Mi nikasimama. Kusimama nikaona shosho fulani ametokea kwa soko, amebeba kiondo.
Mhm. Mhm.
So alikuwa na, si unaona venye alikuwa anataka kuwekelewa ndiye abebe hivi.
Mhm. Mhm.
So mi nikaona na struggle, nikaenda kumsaidia.
Kumsaidia. Mhm.
Kwenda kumsaidia sasa, maybe sijui shosho alifikiria namna gani. So akaanza ye kuniongelesha, akaona simuelewi. I think huyo shosho aliongea Kikuyu.
Mhm.
You know?
Mhm.
So akaona simuelewi, akaniambia.
Mhm.
Saa akaanza kuongea kwa kizungu ndio aone kama nitashikanisha. Akaniuliza, umetoka Uganda? Nikamwambia hapana, mimi nimetoka Rwanda, Kigali.
Mhm.
So hizi ni story na imagine.
Mhm.
Sijui kama ni story za ajabu, lakini ni kuimagine na imagine.
Mhm.
So akaniambia kuna watu anajua Rwanda, so watanipeleka niende nikutane na wao.
Mhm.
Akanipandisha mat, akanirudisha Kinoo.
Na ulikuwa umepita.
Na nilikuwa nimepita.
Ukashuka. Lakini hata ulijua umepita hiyo place.
Hata sikujua. Sasa huyo shosho akanileta Kinoo.
Mhm.
Kanipeleka sasa kwa mtu wa Rwanda. Mumama.
Mhm.
Huyo mama kanichukua. Sasa unajua yeye sasa niko home. Niko na yeye sasa tunaongea Kinyarwanda, tunaelewana.
Sasa mnaelewana sasa.
Ashajua story yangu ya home, ashajua venye nimekuja nini, so kanipeleka kwake, akanihost.
Mhm. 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 Mhm.
We, okay. Ukiona nimefanya hivyo nimefunikia mambo mingi.
Aha. Mhm.
So akanipea kazi ya kulima mboga.
Mhm.
Kaniambia, we kijana, kuanzia kesho asubuhi. Actually hata sikuwa na siku hata mmoja ya kupumzika.
Mhm. Ya kupumzika.
Kaniambia kesho asubuhi unateremuka kwa shamba, unaenda unalima, na unabeba mbolea ya mbuzi.
Mhm. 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 Mhm.
Nimerudia ile story ya home.
Ya mbolea. Ulipotea mbolea sasa ni hiyo ilikuwa imekungoja tu huku vizuri.
Actually Nairobi.
Aha.
Akaniambia sasa utakuwa unaenda kulima huko kwa shamba, unalima mboga nini, nitakuwa nakuonyesha.
Mhm.
Hiyo time kulikuwa na baridi kali.
Mhm. Ile season ya baridi.
We, ndio huyo mimi kwa shamba nikaenda kulima, nabeba mbolea, nikazoea hiyo maisha.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ameniambia atakuwa ananilipa 1500 per month.
Mhm.
So nikaona it's okay kwa sababu ananipea place ya kukaa, chakula.
Mhm. Mhm.
Hiyo time nikawa sasa unajua mtoto amezoea kulelewa na shosho yake, tumbo inakuanga ni baggy.
Mhm. Kweli.
Sasa nimefika Nairobi, ananipea tu chakula tudogo tudogo, sishibi, niko kwa shamba.
Kidogo. Mhm.
So, huyo madam venye alikuwa ameandika hiyo kazi alikuwa amesema atakuwa ananilipa 1500 per month.
Mhm. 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 Per month. Mhm.
Na by hiyo kazi nikabambika, nikaifanya.
Mhm. Mhm.
So nikawa naenda tu kwa shamba, narudi, shamba, narudi, chakula, sishibi.
Mhm.
So by then alikuwa na house girl.
Mhm.
So unajua sasa hatuna ile ubeshte.
No, kweli.
Hawezi hata kaniibia chakula nipatie, anifichie huko.
Akufichie huko. Mhm.
But mi nikavumilia cause after all, Kenya ndio hiyo sasa yenye nilikuwa nataka.
Mhm. Nataka
Na nimefika. Na actually niko sana mtu tunaongea lugha moja.
Rwanda. Mhm.
But alikuwa ameolewa sasa na Mkenya.
Mhm.
So life ikaendelea after 2 weeks.
Mhm.
Tulikuwa tushakosana na huyo madamu.
Mbona? Na mlikuwa mnaelewana?
Sasa si ni hizo stori zote za manzee haushibi.
Mhm.
Do you know, kuna kitu inaitangwa kuwa mtoto wa mama.
Mhm.
Sasa huyu mtoto wa shosho
Mhm. Umezoea kubembelezwa bembelezwa.
amezoea ku nini, unaona yani hiyo ufara.
Mhm. Mhm.
So mi nikaona hai hapana.
Mhm.
So nikienda kwa shamba kulima, cause mi nilikuwa naenda huko nafanya vibarua kama nikimaliza shamba yake, kama ni kashamba nilikuwa nalima, unapata shosho anakuja ananiambia sasa wengine wa hizo maeria.
Mhm. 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 Mhm.
Niambia si ukuje unilimie hapa, mimi nitakulipa pesa fulani.
Mhm. Mhm.
So, by the way acha nikupee story hapa kidogo.
Mhm.
Do you know the 210 I told you about yenye nilibakisha?
Mhm.
Hiyo pesa bado nilikuwa nayo.
Kutoka hiyo time yote.
Yes.
Aha.
Na hata nikienda kwa shamba, pesa yenye nilipatiwa, tuseme nimelima, wananilipa kama 150, wananilipa 200.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi pesa yote nilikuwa napewa, nilikuwa naona ikiwa sawa.
Mhm. Mhm.
Like nilikuwa nabambika.
Mhm.
So hiyo do, nikipanda siku moja nasikia njaa. So nilikuwa naogopa kubuy kitu kwa duka because sikuwa najua the price.
Mhm. Mhm.
Yaani sikuwa najua ati naeza enda cause kama kule kwetu mandazi moja inatoka so.
Mhm.
Yaani 100 bob ya Rwanda.
Mhm.
So you can imagine nikienda kununua tuseme saa nimebuy saa hapa niko na hii 100 ya Kenya, which is 1,000 bob.
Mhm. Mhm. Mhm.
But mi nikiangalia nilikuwa naona kama hiyo ni 100 kama ile tu ya home.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi nimefanya hivi, nimeenda kwa shop.
Mhm. Mhm.
My friend, kupeana 100, nikamwambia nataka mandazi.
Mhm.
So nilienda tu nikasema I need mandazi.
Mhm. Mhm.
Nikampea 100.
Mhm.
Msee alinitolea paketi mbili.
Za mandazi.
Paketi mbili za mandazi.
Aha. Aha.
I'm like, what? For just 100 bob? Oh, sasa nikaenda ndo nika realize, oh man, this is 1000 ya Rwanda.
Mhm. Mhm.
And I need just one mandazi. So nimepewa paketi mzima. Ah, kaenda nikajibamba nazo.
Mhm. Mhm.
So nakumbuka nilifika home nimeshiba.
Mhm.
So kupewa chakula nikakataa.
Ukakataa. Mhm.
Hata huyo madamu hakubambika.
Mhm.
So uhusiano yangu na yeye ikaanza
Kukua msukosuko.
sasa kaanza kuona ni kama huyu kijana ametoka tu jana Rwanda.
Mhm. Mhm.
Sasa saa hizi ashaanza sasa kupata watu hadi wanampea chakula.
Mhm.
Ashaanza kujuana na watu.
Mhm.
Yaani hakuwa anataka nijuane na mtu ama niongeleshane na mtu.
Mhm. Mhm.
So mi kwa hiyo harakati unajua sasa we ni kijana umekuwa mkubwa uko over 18.
Mhm. Mhm.
By then nilikuwa na 18 years.
Mhm. Mm.
Yeah, nilikuwa 18 years. So niko na zile naanza naona ni kama ananibeba ndogo.
Mhm. Mhm.
Unaget?
Aha.
Unawezaje nikataza kuongea na watu sasa? Unawezaje sasa nifanye kitu? Tukakosana. Mi kwenda kwa shamba, shosho mwenye walikuja wa kwanza kuniongelesha yule sasa amezoea kunipea tu vibarua.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nishaanza kujua ka Kiswahili broken, but kale nikikuelezea utajua ni nini nataka kusema.
Mhm. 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 Aha.
Nikaanza sasa kumwambia venye na survive, venye maisha yangu iko.
Mhm. Mhm.
Akaniambia usirudi kwa huyo mama.
Sasa kwa ule shosho mwenye mlipatana yeye ile mara ya kwanza Kangemi.
Si yeye mwenye tulipatana naye hata simjui, hata sijai muona.
Aha. Mhm. Mhm.
Until now hata simjui.
Oh, ulipatana sana na shosho mwingine.
Sasa mwenye alikuwa ananipea tu vibarua tu wakulima sasa kwa hizo mashamba.
Oh, mara ya kwanza sasa. Aha.
So huyu shosho akaniambia usirudi kwa huyo mama.
Aha.
Sasa after nimemwambia zile shida zote nimekuwa nikipitia.
Mm. Mhm.
So kazi yangu ilikuwa naamuka asubuhi 6, naenda nakamua ng'ombe, zilikuwa mbili, nakamua.
Mhm. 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 Mhm.
Nikimaliza kukamua maziwa napeleka kwa duka sasa wale client wake alikuwa ameshanionyesha.
Mhm.
Alafu sasa narudi nakula breakfast.
Mhm.
Of course sasa naenda kwa shamba kulima kidogo tu, ikifika kitu saa 4 saa 5 majani teketeke nawekelea kwa punda yangu, sasa naletea zile ng'ombe home.
Mhm. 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 Mhm.
So ikawa ndio life yangu hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Huyu shosho nikamfanyia kazi mzuri, na by the way imagine nilikaa kwake mwaka moja. Alikuwa ananilipa 4500.
Sasa hapa tumetoka from 1500 to 4K.
Si yes, sasa tumekuja 4K 500 na napewa chakula na hao.
Mhm. Aha. Sasa yuko sorted.
That's when I bought my first phone.
Hauna expenditure sasa.
HTC.
Eh.
My friend, nilienda Kangemi.
Mhm. Mhm.
It was on Tuesday.
Mhm.
So, si unaona tule tunini tulikuwa tunaweka hapo Kangemi twa kuuza simu.
Mhm. Mhm.
So nikapata simu hapo. So nikaona tu kisimu kikubwa HTC.
Mhm. Mhm.
Nikachukua manze, hiyo simu ulikuwa unapiga tu picha tatu.
Mhm.
Alafu inakuonyesha out of storage.
Inajaa. Hii. Ishajaa.
But sasa mi nilikuwa nishabambika na hiyo like hiyo maisha sasa niko na pesa zangu, I can buy my own phone.
Mhm. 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 Mhm.
So nikaona life iko best.
Mhm.
Unaget?
Mhm.
So shosho tukafanya kazi na yeye hadi sasa juu alikuwa na compound kubwa, nikaanza kulisha sungura.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua sungura hizi rabbits.
Eh, aha.
So nikafunga rabbits kaa tatu hapo zikazaana.
Mhm. Sasa zako sasa.
Yes.
Mhm.
So zikazaana.
Mhm.
Shosho akaniambia hizi unaweza uza sasa 500 500.
Mhm.
Alafu sasa zile nguruwe nilikuwa nalisha, shosho akanipatia kamoja.
Mhm.
Sasa nishakuwa kama son wake.
Mhm.
Mi nikaa mtoto wa hiyo boma.
Mhm. Mhm.
So nikawa na kanguruwe, unaona?
Mhm.
Nao kakagrow sana, but mi sikuwa mchoyo. Zote nilikuwa nazilisha same.
Mhm.
Sikuwa naangalia ati hii ni yangu acha.
Ehe. Ehe.
Unajua, so shosho kusema ukweli siwezi sema alinitreat vizuri.
Mhm. Mhm.
So yeye ndiye alinifanya nikapenda Kenya, but hiyo time yote imepita Julius.
Mhm. Mhm.
We nilikuwa naona kama Kenya ni hell.
Bado. Mhm. Bado ni kutafu.
Manze, nitoke Rwanda, niruke Uganda, nikuje Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Paradise msee.
Mhm.
Like Kenya sasa ni majuu, lakini still najipata nalima tu, niko kwa shamba.
Mhm. Aha. Hata kuliko vile ulikuwa unafanya kazi kwa.
Hata kuliko venye nilikuwa nafanya home.
Mhm.
But sasa at least hapo nikaona life yangu imeanza sasa kuchange, nilikuwa na tupesa, naoga, najipaka mafuta, naenda church. Naenda church. By the hiyo time ndio nilianza kwenda church. And that was 2017.
Mhm.
2017 hapo ikianza anza. So shosho hatukukaa na yeye pia, tulikuja kuachana.
Kosana. Mhm.
Hatuko sana.
Oh.
Mi nilimwambia shosh, mi nimeona naweza toka niende niendelee na life yangu na huku nje.
Mhm.
Like, yes, different.
Unataka kuti sasa life ingine different from hii sasa kulisha na nini.
Yeah.
Aha.
But kulikuwa na maboys wa Kisii hapo.
Mhm.
Walikuwa sasa, unajua, mi nilikuwa napenda tu kuwa na mafriends cause sikuwa najua Kiswahili fiti.
Mhm. Mhm.
So watu walikuwa wananiona, wanaona huyu jamaa venye ni mpole, tunaweza kuwa tu beshte yake.
Mhm. Mhm.
So wakaniambia, wewe toka kuje tukae na wewe, tutakuonyesha kazi utakuwa unafanya, per day unapata 500.
Mhm.
Una get?
Mhm.
Na ingine usiku unaenda unapata 200.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni 7 so.
Mhm. Mhm.
Nikipiga hesabu that is 7000 ya Rwanda.
Mhm.
Siku moja.
Mhm.
Ah, nikaona sasa mimi na Paul Kagame
Mko kwa payroll moja.
tutakuja kukua kwa level moja very soon.
Aha. Aha.
7000 per day.
Mhm.
Hai.
Hiyo ni pesa mzuri.
Ah, mi nikasema basi acha nijipanga pange.
Mhm. Mhm.
Nikaambia shosho, shosho hakufurahia of course cause alikuwa ameshakuwa beshte yangu, alikuwa ashaniona kama mtoto wake.
Mhm. Mhm.
So nikatoka.
Mhm.
Saa niliuza zile sungura, nikauza nguruwe yangu, so nilitoka na tupesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale vijana wa Kisii kuona nimeenda na pesa waliniambia, msee, kitu ya kwanza tufanye shopping.
Mhm. Mhm.
Tuweke shopping kwa nyumba, ndio sasa tukae tukiwa tuko fiti, hatukosi chakula, hatukosi nini.
Mhm. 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 Mhm.
Mi nikasema it's okay.
Mhm.
So tukaweka shopping, tulikuwa tunakaa watu wanne kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
So
Wakatumia pesa yako yenye umekuja nayo.
wakatumia pesa yangu nimekuja nayo.
Ukawekea shopping.
Yes.
Aha.
So after 3 days nikaambiwa, so Jonte, ile kazi tulikuwa tunataka ufanye ni mjei.
Mhm. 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 Aha.
Kizungumkuti kanipata sasa.
Aha.
So kaniambia kazi tutafanya ni mjei.
Mhm.
So tukaenda kwa mjengo siku moja, ilikuwa site ya hapo Wangige.
Mhm.
So tulikuwa tunapita nje ya Kanyari miguu, tunaamka mapema 5, wanawekelea rice, wanawekelea strong tea, tunakula rice ya white hivyo hivyo pure na strong tea, tunakunywa kila mtu yake, tunatembea miguu hadi Wangige, tunaenda kazi.
Mhm. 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 Mhm.
So kufika site, yes, toka Kinoo hadi Wangige.
Kutoka Kinoo hadi Wangige. Mhm.
So cause ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika kwa mjengo, by saa 4 nilikuwa nishachoka.
Mhm. Mhm.
Nimebeat ile ya kabisa. Mi sijaifanya mjei.
Mhm. Mhm.
So, hey, my friend, what happened?
Mhm. Mhm.
Foreman alikuja akapata nimekaa chini.
Mhm. Mhm.
Mbia kijana uli saa 4 na tumeingia saa 2.
Saa ngapi? Aha. Aha.
Mi nilibeba mawe, hey, nikasema nilikuwa nasikia kama ni kukufa na kufa.
Mhm.
So foreman akatokelezea akaniona nimekaa pahali nimejificha, nilikuwa nimechafuka. Ananiambia, we kijana ulitoka Rwanda kuja kukaa hapa?
Mhm.
Hapa ni kwa mamako.
Mhm.
Kama umetoka na kazi, enda nyumbani ukae na alikuwa mjaka.
Toka. Mhm.
Anze alikuwa anaongea. Kaniambia wewe sasa naona umeshindwa na kazi.
Kama umekwisachoka na kazi unaweza enda ukaa na mama yako.
Bas.
Aha.
So jamaa akaniambia, akaniuliza uko na fare? Sina fare.
Mhm.
Akanipatia 200.
Mhm.
Kanituma home. Wale vijana kenye walifanya wakati walirudi home, so wakapata Jonte yako home.
Mhm. Mhm.
Na unajua sasa wengine tulikuwa tunafanya na wao, lakini sasa walikuwa juu.
Mhm. Mhm.
Cause mmoja alikuwa fundi, wengine walikuwa watu wa mkono kama mimi.
Mhm. Mhm.
So walijua hiyo story. So manze hao wasee hawakufurahia. Venye walirudi, na ukumbuke nilifanya shopping.
Mhm. Mhm.
Warudi wakasema huyu jamaa afukuzwe kwa sababu hatuwezi kaa naye na hawezi kazi.
Mhm. We.
So nikashindwa nitaenda wapi.
Juu ushatoka kwa shosho.
Shatoka kwa shosho, ule Mrwanda tulikuwa tunakaa naye siwezi rudi kwake. Sina mtu mwingine, sina press ingine. But kijana mmoja tu akanionea huruma akasema, juu wamekufukuza, wacha mimi nichukue pesa niko nayo, tukomboe hao yetu kando, tukae na wewe.
Na shopping?
Shopping hatukuenda nayo, tulienda tu hivyo. Tulienda tu na kamatres kamoja, kale kadogo kanakaa ulimi. So tukawa tuna dozi hivyo. Huyu jamaa akaona enyewe hatuwezi kaa bila job. So akanipeleka kwa KK Security. So akanipea job hapa Uthiru. Nikakuwa soja sasa.
Sasa umekuja sasa, umekuwa soja sasa. From shamba boy to mtu wa mjengo.
Yes.
Sasa tu mtu wa KK Security.
KK Security.
Ehe. Sasa ni utulinde.
So nikapewa rungu, nikapewa firimbi. So
Umepatiwa firimbi. Umekuwa soja.
Soja.
Sasa ni utulinde. Ha, wachia hapo. Ai! Umepitia. Umekapitia.
Na bado.
Ngoja. Guys, mmesikia? Kijana wetu ametoka Rwanda, akakuja Kenya, hata hajafika Nairobi, akashukia Kangemi. From Kangemi akakuja Kinoo, akapatana na Mrwanda, all that mpaka saizi amekuwa security. Unataka kujua vile aliendelea kutoka hapo? Unataka kujua maisha ya security ilikuwaje? Unataka kujua kama alikuwa on usiku? Kaa rada, usibanduke. Our next episode will be fire. Stay tuned.